That really had a proper mechanism or apparatus that was to penetrate into one particular area.
Shahidi wa 11 wa mashtaka Eve Moppo amezua tumbojoto kutokana na masimulizi yake katika mahakama ya ICC kuhusu historia ya kuangamiza makabila mengine iliyoendelezwa na serikali zote zilizokuwepo.
It was a real electoral machine, the only party with true institutions, youth campaign.
Rais mstaafu Moi alipoingia mamlakani
With a strategy of ethnic cleansing targeting the migrant populations.
na kisha Rais mstaafu Kibaki alipochukua uongozi mwaka 2002 aliwafurusha Wakalenjin kutoka kwa msitu waliokuwa wamepewa na Rais Moi na kisha
The state immediately changed the policy in the Rift Valley. He resettled at least 300,000 people who had been displaced during the massacres of the 90s. So this led to further frustrations amongst the Kalenjin population.
Ni masimulizi haya ambayo yamefikia masikio ya Rais mstaafu Kibaki ambaye kupitia katibu wake Profesa Nick Wanjohi ameyapuuza akisema ni mzaha kwa sababu hayana ukweli wowote na kuwa ni madai yanayoweza kutajwa kama ya kichawi. Moppo alidai kuwa kabla ya Rais Kibaki kuingia mamlakani,
Up to 2002, when the government changed, the Kikuyu elites used the militia groups to protect themselves. But once they came to power, they told themselves, look, we no longer need the militia groups. We have the police, we have the army. During the year 2007, the security minister who had organized the massacre of large numbers of young people because they did not want, he did not want the young people to vote in certain constituencies,
Akijibu madai hayo, Profesa Wanjohi anasema kuwa serikali ya Rais mstaafu Kibaki ilikuwa na mipango ya kuwarekebisha na kuwarejesha katika jamii vijana wa makundi yaliyoharamishwa kama vile Chinkororo, Baghdad Boys, Angola, Msumbiji na Mungiki. Na ndio sababu ya kuanzishwa kwa mipango mbalimbali kama vile elimu ya bila malipo, hazina ya CDF na hazina ya vijana. Kwa mujibu wa Moppo, Rais Kibaki na serikali yake waliangamiza kundi hilo kwa kuwa liligeuka kuwa zimwi.
because they were considered as a satanic group.
Shahidi wa 12 anaendelea na ushahidi wake. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.
Kalenjin leaders within KANU. Could you explain in greater detail?